Imedhihirisha na kuonyesha kama ACT Wazalendo kila muda inakuwa na itadhihirisha zaidi ya Oktoba 29 pale tutakapoishinda vibaya Chama cha Mapinduzi.
Maalim kwa mdomo wake aliwahi kutamka kwamba hata mimi nikiondoka leo duniani ninaacha Seif Sharif wengi. Aliwahi kulitamka hilo.
Maalim Seif kaondoka, lakini Maalim Seif kaacha, kajenga misingi imara.
Maalim aliondoka, kahitajiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa muda wake kufika, lakini kaacha viongozi imara aliyowasomesha, kwa hiyo wako imara. Kwa mfano tutasema hata kushinda yeye.
Kwa mara ya kwanza chama kikuu cha upinzani hapa visiwani Zanzibar, nakizungumzia chama cha ACT Wazalendo, kinashiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 bila ya jemedari hayati Maalim Seif Sharif Hamad ambaye alikuwa ndio mwalimu wa siasa. Kwa upande wao ACT Wazalendo wanamzungumziaje na wanamkumbukaje Maalim Seif kwenye harakati hizi za kisiasa hususan katika kipindi hichi cha uchaguzi? Lakini kwa upande wa pili, je, chama cha ACT Wazalendo kimemteua makamu wa kwanza ambaye pia ndiye mgombea urais kupitia chama cha ACT Wazalendo ambaye amekuja kurithi viatu vya Maalim Seif. Kwa upande wao wanamzungumziaje? Lakini je, anatosha? Ungana nami mwanzo hadi tamati ya mazungumzo haya. Langu jina Ibrahim Burhan, nyuma ya kamera ni Hassan Said.
Katika uchaguzi huu wa mwaka 2025 bila kuwa na jemadari, kiongozi, baba wa taifa wa harakati, baba wa kudai demokrasia nchini Zanzibar, ambaye anatambulika ndani ya Zanzibar, ndani ya Tanzania, kimataifa, Afrika Mashariki, ulimwenguni mzima, marehemu Maalim Seif Sharif Hamad, Mwenyezi Mungu amrahamu na amsamehe makosa yake na amtie katika pepo. Lakini marehemu Maalim Seif alitengeneza, aliunda taasisi. Hakuwa kama Maalim Seif peke yake. Maalim Seif aliandaa taasisi, aliandaa utaratibu, aliandaa uwezo, aliwawezesha, aliwatengeneza watu wa aina mbalimbali katika chama. Kwa hivyo ameondoka duniani akiwa Maalim ameuweka mfumo kabisa. Ndio kama unavyoona ameondoka Maalim Seif Sharif Hamad, tumekuwa naye Othman Masoud Othman ambaye ni sehemu ya matengenezo ya marehemu Maalim Seif Sharif Hamad. Kwa hivyo kama taasisi yetu ilikuwa imara na bora, basi kila tukimuona Maalim katika mbele ya macho yetu, ndio maana taasisi inatanuka zaidi, na ndio maana ukaona mara hii Oktoba 2025 Chama cha Mapinduzi kitashindwa kwa kura nyingi sana, kwa sababu misingi aliyoitandika marehemu Maalim Seif, misingi ya haki, uadilifu na utawala bora na maono, ndio tunamopita. Misingi hii ndiyo italeta faraja kwa Wazanzibari na kuona basi kile alichokiandaa Maalim Seif kinafikia tamati ya kuona kama Zanzibar inasimama kwa miguu yake, na Zanzibar inakuwa na maamuzi yake, na Zanzibar inaleta mabadiliko kwa wananchi wake wote ndani ya Zanzibar. Zanzibar isiyokuwa na ubaguzi, Zanzibar yenye upendo, Zanzibar yenye kujiimarisha kiuchumi na katika sekta zote, na Zanzibar kuelekea kule kwenye fikra na mawazo aliyoweka Maalim Seif ya Singapore. Hili tunaliweka wazi katika hao na wengi wameathirika kwenye mapokezi ya mgombea wetu urais ndugu Othman Masoud Othman alipokuja hapa Unguja na alipokwenda Pemba, imedhihirisha na kuonyesha kama ACT Wazalendo kila muda inakuwa na itadhihirisha zaidi ya Oktoba 29 pale tutakapoishinda vibaya Chama cha Mapinduzi.
Tukitaka tusitake, Wazanzibari, Maalim ni kitu, mimi nathubutu kusema ni kitabu ambacho kwa Mzanzibari yoyote au Mtanzania yoyote anapaswa kukisoma kitabu kile, hususan katika Maalim alikuwa vipi. Mimi ninachoshukuru kitu kimoja au nitakwambia kitu kimoja. Maalim wakati toka tuko ndani ya chama kilichopita na mpaka sasa tumo ndani ya ACT Wazalendo, Maalim alitujenga kisiasa, alitujenga kimaadili, alitujenga kwa namna zote, kujiamini, shanifahamu na nini malengo ya Wazanzibari. Alitujenga sana katika fikira zetu. Kwa hiyo vile anavyoitwa yule Maalim Seif ni maalim kweli, sio wa skuli tu, mpaka kisiasa. Shanifahamu. Kwa kweli tumeondokewa, tumehuzunika, tumesikitika mwalimu wetu kwamba hayupo, lakini hatuwezi kusikitika sana kwa sababu yule ni kiumbe, ana muda wake uliofika kuishi duniani ambao na sisi pia tunao, si yeye tu.
Kwa hiyo tulisikitika kama kibinadamu, lakini tulishukuru Mungu. Sasa tunachojivunia sisi, hususan sisi ACT Wazalendo kwa sasa hivi, kwamba Maalim kama nilivyosema kwamba ametuachia urithi wa kujitambua kwanza Zanzibari, na isitoshe kwamba nini malengo yetu tunayopigania. Niseme kupigania na maana kuyapambania, sio kwenda kupigana ngumi, kuyapambania yale ambayo Maalim tayari ametujenga katika hisia zetu. Na ni kubwa zaidi, la kwanza kubwa ni kuipata Zanzibar yenye mamlaka kamili. Kwa kifupi, Maalim katujenga katika maadili mazuri ya kuijua Zanzibar vipi na tunatakiwa tufanye nini. Kwa hiyo pale Maalim alipoachia katika kuipambania Zanzibar yake, na nikisema kuipambania Zanzibar yake, mtangazaji, kama nilivyokuambia kwamba si kutaka mamlaka kamili tu, na vitoto vyake maisha hayaeleweki hapa sasa hivi. Unaona Maalim akiyapigania pia haya, na aliwahi kutoa sera mpaka ya Singapore kwamba Wazanzibari tutakuwa vipi na kitu ambacho kinawezekana. Umenifahamu eh? Nchi ndogo hiyo. Na pesa ipo, watu wanakula tu, pesa ipo ya kuitengeneza sisi tukaacha njaa Zanzibar hii. Kaondoka Maalim kimazoea, sababu ni kiongozi wetu, tumemzoea, tunampenda. Lakini sisi kama ACT Wazalendo, na kuna baadhi ya CCM kwa kuwajua hasa kwamba walikuwa kimwamini yule mzee. Kwa hiyo tunaendeleza pale alipotuachia mzee wetu, na tunafata urithi ambao alituachia wa kuipambania Zanzibar hii na Wazanzibari wake. Kwa hiyo hapa ndicho kigezo chetu kikubwa, na Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema. Tuko hapo, katuachia kitabu na tunaendelea kukisoma, na biiznillahi, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, madam tuna nia njema kama alivyoanza mwenyewe nia njema na Zanzibar hii, umenifahamu, na sisi tunaendeleza alipopaacha. Maalim kwa mdomo wake aliwahi kutamka kwamba hata mimi nikiondoka leo duniani ninaacha Seif Sharifu wengi. Aliwahi kulitamka hilo, hakusema Maalim, kasema kwa sababu Maalim ni sifa yake ya taaluma yake, nitaacha kina Seif wengi. Kwa maana nini? Kwamba yeye mwenyewe tayari anajua kwamba keshawaacha wale waandamizi wake wa Seif wa kuidai Zanzibar hii. Umenifahamu nzuri? Kwa hiyo hicho hatutetereki. Unajua kuondokewa na kuondokewa. Ukweli tuzungumze kweli, mahali pale alipoondoka, yani alipofariki, Allah amrahamu, kama ni binadamu ya kikawaida tulihumiwa kiasi fulani, lakini hata hii ni kawaida, mtu yoyote kufiwa na mtu wako hivyo na ambayo ni tegemeo lenu katika mambo yale fulani fulani, unahumiwa binadamu. Tulipokwisha kaa tayari, tukarudi kwa Mungu wetu kwamba kila mtu ataonja mauti. Tukarudi sasa katika kitabu chetu. Maalim aliondoka mmoja, Maalim ana viongozi wake waandamizi wapo, kina Mansuri, kina Babu Juma Duni Haji, kina Bimani, kina Jus, wengi tu, maana siwamalizi kwa leo, ambao wote hao ndio walikuwa wasaidizi wake Maalim. Kwa hiyo kaondoka yeye, na kama nilivyokuambia kwamba hawa tayari washajengwa wale sefu wengine, ndio sema kuna sefu wengi, na kitabu chetu kipo pale. Kitabu ni nini? Muongozo wetu na azima yetu wa Zanzibari ya mambo yanaendelea, tuko vizuri tu kwa kweli.
Tukiwa hatunaye kiongozi wetu, jamadari wetu, mpambanaji wetu, mwanaharakati wa mageuzi marehemu Maalim Seif Sharif Hamad. Tukizungumzia kuhusu tunakwenda katika uchaguzi huu tukiwa kiongozi huyo hatunaye, lakini tunasema Maalim Seif Sharif Hamad alijenga misingi imara, alijenga taasisi imara, na Maalim Seif alijenga viongozi, na huo ndio uongozi. Kiongozi mzuri ni yule anayezalisha viongozi, na Maalim Seif alizalisha viongozi. Ni kweli Maalim Seif tunasema ama dunia nzima inamuona Maalim Seif ni kiongozi imara na ni kiongozi alikuwa hakuyumba hakutetereka. Lakini sasa tunaye Othman Masoud Othman. Othman Masoud Othman ni mtu aliyevaa viatu vya Maalim Seif. Hatuna chembe ya wasiwasi, hatuna shaka Othman naye ni jamadari, na tumemuona alivyoonesha kwa moyo thabiti na akaacha yote katika Bunge la Katiba. Haikuwa jambo rahisi wala haikuwa jambo jepesi kuacha mtu madaraka kama yale na akasimama kuitetea Zanzibar. Maalim Seif kaondoka, Lakini Maalim Seif kaacha kajenga misingi imara, na tunaona baada ya kuondoka Maalim Seif taasisi imesimama, taasisi imeimarika, na aliondoka Maalim Seif duniani alhamdulillah, akatuacha pahala salama. Shusha tanga, pandisha tanga, na safari inaendelea, na inshallah biidhinillahi 2025 ni mwaka kama tunavyosema wa kuinusuru Zanzibar, lakini ni mwaka wa maamuzi, na tutakwenda kupiga kura zetu na tutashinda biidhinillahi. Othman Masoud ni rais wa Zanzibar. Tunasema kila jambo na wakati wake, kila jambo na muda wake, wakati ni sasa.
Tunaingia kwenye uchaguzi. Uchaguzi kweli Maalim Seif tulimzoea kwenye chama chetu kile, tukahama chama kile na yeye mwenyewe Maalim Seif, tukaingia hichi ACT Wazalendo. Kwa kweli tunamkumbuka, ni mzee wetu, ni mtu wa busara sana, alitupa mengi ya chama chetu, alitufunza mengi ya chama chetu. Lakini sasa hivi tunaingia kwenye chaguzi hii ya mwaka huu, tuko ngangari, hatujayumba, tuko vizuri, tuna wanachama wengi, tumo kwenye hamasa kubwa, tena tuna furaha na twajivunia kwamba sisi ndio washindi wa mwaka huu. Miaka yote tunashinda, lakini mwaka huu tutashinda sana sana sana, na serikali inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutachukua ushindi wetu inshallah. Haitutii hofu kwa sababu Maalim aliondoka, kahitajiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa muda wake kufika, lakini kaacha viongozi imara aliyowasomesha. Kwa hiyo wako imara. Kwa mfano tutasema hata kushinda yeye, wamemshinda mwalimu, kashindwa na wanafunzi. Kwa hiyo tuko imara, tena tuko imara sana, tuko strong kweli kweli, wanawake, wanaume, vijana na wazee, ndo akina sisi.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.